Okay, tunaendelea na kipindi chetu. Kipindi hewani ni Baragumu Live. Tuna mada tunazungumza leo ni kisukari. Kisukari ndio tunaanza kuzungumza, ndiye naye studioni sio mwingine Dr. JJ Mwaka tuko naye. Dr. karibu sana.
Nashukuru sana mzee.
Bahati mbaya tumeanza na habari sio nzuri sana za moto na hawa ni majirani zako hapa Buguruni Malapa.
Yeah, ni za masikitiko makubwa. Yes, mimi ni mtu wa Ilala na hawa ni majirani zangu kabisa, na nikitoka hapa stendi ya kwanza nitaenda kufuatilia familia hiyo nione nini ambacho tunaweza kufanya kutoa msaada ule ambao nitajaliwa kutoa.
Okay, nikushukuru sana. Okay, hebu tuanze tuzungumze. Tunazungumzia leo kisukari. Kisukari ni kitu gani na kisukari kinasababishwa na nini?
Naam.
Kuna aina ngapi ya visukari? Watu gani wanaweza kuwapata kisukari? Yaani mambo ambayo ningependa wapenzi watazamaji wafuatilie na kujifunza toka hapa. Nikukaribisha sasa tusaidie kuambia kisukari ni nini hasa.
Nashukuru sana. Kisukari ni tafsiri pana, nasema ni mkusanyiko wa matatizo au magonjwa ambayo yanatokana na ongezeko la sukari nyingi kwenye mishipa ya damu ya mwanadamu. Lakini kwa ufupi wake tunasema kisukari au kile tunachoita ugonjwa wa kisukari ni ile hali ya mtu kuwa na sukari nyingi kwenye mishipa yake ya damu zaidi ya vile inavyotakiwa kuwa. Kwa kawaida mwanadamu anahitaji sukari kama chanzo cha nguvu, kama chanzo kama nishati, ndio kama vile umeme kwa ajili ya kutengeneza umeme wa mwili wa mwanadamu, sukari inahitajika sana. Sukari inaenda kutumika kwenye seli ambazo hizo ndo zinazotengeneza misuli, zinatengeneza tishu na hatimaye kutengeneza viungo vingine vya mwili. Lakini sukari ina umuhimu sana sana kama chanzo kikubwa cha nishati kwenye ubongo. Kwa hiyo lazima mwanadamu awe na sukari, lakini anapata sukari kwa kupitia vyanzo vikubwa viwili. Kwanza kabisa, ini lake lenyewe huwa linahifadhi, kutunza pamoja na kuzalisha sukari. Lakini pia anapata sukari kupitia kwenye vyanzo mbalimbali, vyakula, vinywaji na vitu kama hivyo. Na hasa ini linakuwa pale kama vile reserve, kwamba ikitokea huyu mtu amekaa muda mrefu bila kula, bila kunywa na sukari yake imepungua sana, kuna kitu kinaitwa glycogen ambayo huwa inakuwa imehifadhiwa kwenye ini. Kwa hiyo ini huwa lina break down ile glycogen na kutengeneza sukari ili sukari itumike katika matumizi ambayo mwili unahitaji kutumia. Sukari hii huwa ina visaidizi ili iweze kutumika, kwa sababu kwa kawaida sukari huwa inatupwa kwenye mishipa ya damu, halafu sasa inaenda kupokelewa na seli za mwili kwa msaada wa homoni moja ambayo inaitwa insulin. Sasa ile sukari kama haitatolewa kwenye mishipa ya damu ikaenda kwenye seli, ugonjwa wa kisukari umeanzia hapo. Na kuna vitu viwili ambavyo huwa vinatokea na ndio huwa vinatengeneza aina kuu mbili za kisukari. Kuna kisukari namba moja, type 1 diabetes mellitus, na kuna kisukari cha aina ya pili, type 2 diabetes mellitus. Ingawa kuna aina zingine kama gestational diabetes na pre-diabetes, hizi sio common sana. Tuzungumzie kwanza hizi mbili.
Ndio.
Aina ya kwanza ya kisukari ambayo ni type 1 diabetes, hii huwa inatokea pale ambapo kiungo maalum kinachozalisha hii homoni kimeshindwa kufanya kazi yake sawa sawa. Hii homoni ya insulin ambayo ndio inasaidia kurahisisha msafara wa sukari kwenda kwenye seli za mwili, inasaidia seli za mwili kupokea ile sukari. Inapokuwa haikuzalishwa, ina maana kwamba sukari inajaa kwenye damu, haiwezi kwenda kwenye zile seli za mwili. Na kiungo kinachozalisha insulin au homoni hii ni kiungo ambacho kipo nyuma na chini ya tumbo kinachoitwa pancreas au kongosho. Kongosho ina seli ndani yake ambazo zinaitwa pancreatic beta cells. Hizi seli ndio kazi yake kuzalisha ile insulin. Iko hivi, ukila unapata sukari, ukikosa kula ini inazalisha sukari, inaingia kwenye mishipa ya damu. Unahitaji insulin ili iweze kuongoza ile sukari iende kwenye seli na isaidie seli kuchukua ile sukari. Insulin haipo, seli hazichukui sukari. Kwa maana hiyo sukari inabakia kwenye mishipa ya damu, na hapo ndipo unapokuwa na ugonjwa wa kisukari. Kwa tafsiri, ugonjwa wa kisukari ni pale unapokuwa na sukari nyingi sana kwenye damu. Nafikiri nimeeleweka vizuri.
Nimekuelewa vizuri.
Sasa kuna vitu vingi sana huwa vinaweza kusababisha hii kongosho isizalishe insulin. Sababu zipo nyingi, ingawa ile kuu kabisa ambayo ndio inasingiziwa, tafiti zinasema bado haijajulikana wazi kwamba bana hii hapa ndio yenyewe.
Lakini zipo kadhaa ambazo zina relate na zinahesabiwa kwamba hizi ni vyanzo. Kwa mfano, kuna kitu ambacho kinaitwa autoimmune disorder. Miili yetu ina kinga za mwili ambazo zinaitwa immunity. Hizi kinga huwa zinapambana na vitu vigeni na hasa vibaya, bakteria, virusi, maradhi mbalimbali na wakati mwingine hata sumu. Kuna wakati huwa inatokea kwa bahati mbaya, makosa yale ya kimwili, ile immunity au ile kinga inakwenda kushambulia zile pancreatic beta cells, inakwenda kushambulia zile seli zinazozalisha insulin. Ikizishambulia tayari insulin haizalishwi, na kama insulin haizalishwi tayari mtu anapata kisukari cha aina ya kwanza. Na hiki kinaweza kumpata mtu yoyote, lakini hasa huwa kinawapata watu wakiwa wadogo. Sasa kinachofanyika mara nyingi ni kwamba anapokuwa tayari ameshakuwa na kisukari hiki cha aina ya kwanza, insulin haizalishwi kabisa. Huwa kuna njia za kumuongezea insulin kwa sindano, lakini huwa kuna njia za kumshauri kupitia diet, lakini pia upande wa sasa wa tiba mbadala huwa zipo njia za kuenda kushtua tena zile pancreatic beta cells ili zianze kufanya kazi yake. Lakini hapa huwa inakuwa ni hasa kwa mtu ambaye kisukari kimempata ukubwani. Nimesema type 1 diabetes inaweza kumpata mtu yeyote katika umri wowote, ingawa huwa inawapata sana wakiwa bado wadogo. Na sababu hii ya autoimmune ina relate zaidi sana na masuala ya kurithi. Yaani kama mimi familia yangu, baba yangu au babu yangu aliwahi kutokewa na shida hii, kuna nafasi kubwa sana mimi kutokewa na shida hii tena, tofauti na mtu ambaye haijawahi kutokea katika familia yake. Lakini tafiti zinasema hata sababu mbalimbali za kimazingira pia zinachangia. Kuna baadhi ya vitu ambavyo ukiwa exposed navyo, mfano watu ambao wamesumbuliwa sana na matatizo ya virusi virusi huwa wana hatari pia ya kuweza kupata tatizo hili la kufeli kwa kongosho kuzalisha insulin na hivyo wakapata kisukari cha aina ya kwanza.
Hebu fafanua hapo, hebu fafanua hapo kuhusu virusi, fafanua hapo.
Okay, nashukuru sana. Naomba niweke vizuri. Unajua tumezoea inapotaja neno virusi moja kwa moja tunapelekea mawazo kwenye virusi vya ukimwi.
Ndio hata mimi nilikosa hapo hapo nikasema vipi tena hapa.
Ukweli ni kwamba virusi viko vya aina nyingi. Hata tunapougua mafua huwa yameambukizwa na virusi. Lakini pia kuna virusi vingine kama vile human papilloma virus, ni virusi tu ambavyo navyo vinaambukizwa kwa njia ya ngono, lakini huwa vinamshambulia zaidi mtu kwenye maungo yake ya uzazi na vina madhara makubwa, huwa havina dawa ya kutibiwa. Lakini kuna magonjwa mengi ambayo tunayapata yanasababishwa na virusi mbalimbali, na huwa zipo dawa za kuvituliza, wakati mwingine kutuliza ile shida na virusi vikabakia, na wakati mwingine virusi vikaondoka vyenyewe. Lakini mtu anaposumbuliwa sana na matatizo yanayohusiana na virusi, na hata anapokuwa katika umri mdogo, inawezekana ikawa ni virusi vya ukimwi au ni virusi vya mafua au ni virusi vya ugonjwa mwingine wowote. Anaposhambuliwa sana na virusi mara kwa mara, huwa ni moja ya chanzo cha kufa kwa pancreatic beta cells na hivyo kushindwa kuzalisha insulin na akapata kisukari cha aina ya kwanza. Kwa hiyo hatari yoyote ya mtoto mvulana, msichana kusumbuliwa sumbuliwa sana na virusi akiwa anakuwa vya aina yoyote, huwa nayo pia ni moja ya vyanzo vya kufanya huyu mtu aweze kupata tatizo la kisukari cha aina hii ya kwanza. Lakini hata baadhi sasa ya vyakula, kuna baadhi ya vyakula ambavyo vinaweza kuwa na sumu ya kwenda kusumbua ile zile pancreatic beta cells. Kwa mfano, kuna baadhi ya tafiti ilifanyika ikaonyesha kwamba kuna kitu kinaitwa theine kwenye chai, tena kwenye majani ya chai, ambacho kina chembechembe zinazoweza kuathiri kongosho, zinazoweza kuathiri zile pancreatic beta cells, na hivyo ikashindwa kuzalisha insulin. Kwa hiyo unaweza ukaona mtu anasema, mimi nilikuwa nakunywa sana chai bwana, ndio nikaja nikapata kisukari. Anaweza akawa anailaumu sukari, lakini kumbe ile sukari haikuwa chanzo cha yeye kupata ugonjwa wa kisukari, ila yale majani ya chai ndio yalikuwa chanzo cha kupata ugonjwa wa kisukari.
Majani.
Sina ugomvi na makampuni yanayozalisha majani ya chai, ingawa kiafya sasa hivi watu wanashauriwa sana kutumia green tea kwa sababu process inayopitia hairuhusu baadhi ya vitu vingi sana kuwemo kwenye ile chai. Kwa hiyo watu wanashauriwa kutumia green tea kwa namna hiyo, watu wanashauriwa kutumia white tea kwa namna hiyo, lakini watu sasa hivi wanashauriwa zaidi kutumia chai asilia. Yako majani mengi ambayo ni healthy kabisa na yanaweza kukaushwa vizuri na yakatengeneza chai na mtu akatumia vizuri.